Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ni Moses Charles Numbi, natokea kampuni ya Dodoma Cement Company Limited. Sisi ni wazalishaji lakini pia wasambazaji wa chokaa mazao lakini pia na gypsum ya kilimo. Kampuni yetu imesajiliwa mwaka 2007 lakini tumeanza shughuli za uzalishaji mwaka 2014, 2015. Tumeshafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kusambaza chokaa ya kilimo ambayo kazi yake kubwa ni kwenda kutatua athari za tindikali kwenye udongo. Tuko leo hapa kwenye ukumbi wa VETA tunafanya semina fupi ambayo semina hii imejumuisha ma agro dealers au kwa lugha nyingine mawakala wa pembejeo za kilimo, lakini pia na VBAs na viongozi wa kulima kuweza kujadiliana namna gani tunaweza kufikisha elimu hii ya chokaa kwa wadau wengi, lakini pia kwa wakulima ambao ndio wateja na ndio final consumers wa bidhaa yetu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana mifumo mizuri ya biashara ambayo tunaweza tukafanya nao, lakini pia kutoa elimu kwao, kwa maana ya kwamba wao watakapokwenda vijijini kukutana na wakulima wengine, basi waweze kuwafundisha na kuwaelekeza faida ya matumizi ya chokaa, lakini pia ni faida gani chokaa inaweza kutumika pamoja na mbolea na viwango gani sahihi vya kutumia mbolea pamoja na chokaa. Lakini pia tunafundisha ni umuhimu wa kupima udongo ili kuweza kutambua afya ya udongo imekaaje, kutambua kiwango cha pH, kwa sababu kwa picha halisi tuliyokuwa nayo ni kwamba ukanda wa kilimo Tanzania pH yake iko chini ya 5.5. Kwa hiyo pH ikiwa chini ya 5.5 ina maana kwamba virutubisho vingi vinapotea kutokana na athari ya tindikali. Kwa wakulima wengi wanatumia mbolea lakini mbolea hazifanye kazi kwa sababu ya athari ya tindikali. Kwa sisi tumekuja na tiba, tumekuja na chokaa mazao au calcium au lime au agricultural lime ambayo inakwenda kutibu athari ya tindikali, mwisho wa siku kuweza kuongeza uzalishaji na kuweza kuhamia sasa kwenye kilimo biashara badala ya kilimo mazao. Pia sisi kama Dodoma Cement tumefadhiliwa na shirika lisilo la serikali linaitwa AGRA au kwa kirefu ni Alliance for a Green Revolution Africa. AGRA waliona kwamba kuna umuhimu wa wakulima kupata mafunzo juu ya matumizi na faida ya chokaa mazao. Kwa kushirikiana nao wakatufadhili, lakini pia tunashirikiana na taasisi nyingine kwenye mikoa mingine, kwa sababu mradi huu unagusa mikoa mitano, unagusa mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Iringa ndio sisi kama Dodoma Cement tumejikita hapa, lakini kwenye